Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameitaka Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya usafirishaji kuhakikisha kuwa malori yasiyo na sababu za msingi kufika jijini Dar es Salaam yanaishia katika bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Akizungumza Julai 31 mwaka huu wakati wa uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala, Rais Samia amesema hatua hiyo inalenga kupunguza msongamano wa magari barabarani jijini Dar es Salaam pamoja na kuboresha ufanisi wa shughuli za usafirishaji wa mizigo nchini. Rais Samia ameelekeza kuwa kuanzia Agosti 4 mwaka huu huduma zote za kibandari zinazotolewa Dar es Salaam zinapaswa kupatikana Kwala ili kurahisisha mapokezi na utoaji wa mizigo kwa haraka bila ucheleweshwaji. Aidha, Rais Samia amezitaka serikali za mikoa na halmashauri kutenga maeneo ya uwekezaji na kusimamia kwa umakini upangaji wa ardhi pamoja na uboreshaji wa miundombinu rafiki kwa shughuli za viwanda, huku akitaja eneo la Vigwaza kuwa linapaswa kuendelezwa kama kitovu cha huduma kamili kwa wateja wa bandari. Hata hivyo, Rais Samia ameongeza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya jitihada za serikali kuhakikisha Tanzania inaboresha mazingira ya biashara, kuongeza ushindani wa bandari yake kikanda na kupunguza gharama za usafirishaji.